Shule ya sekondari ya Kilangalanga kutoka wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Kilangalanga Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 25 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Kilangalanga Sekondari walifanya mradi gani?
Tulishiriki mradi wa Uwezo Award na mradi wetu tuliuita Right Education for All. Mradi huu ulilenga zaidi kuwapa elimu jamii hususan wanafunzi katika masuala mazima ya elimu ambayo wanaweza wakaipata nje ya elimu ya darasani. Mradi wa kwanza ambao tulifanya shule ya msingi ya Azimio. Mradi huo ulikuwa una lengo la kuwapa hamasa wadogo zetu wa shule za msingi ili kuja kufikia ndoto zao. Tulitoa elimu ambayo iliambatana na vipaji, pia iliambatana na msaada ambapo tulitoa sabuni takribani madumu 5 ya lita 5 kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika usafishaji wa vyoo vyao. Mradi wa pili ambao tulifanya katika kituo cha watoto yatima kinaitwa Vijaliwa Vingi ambacho kipo hapa hapa Mlandizi. Tulifika maeneo yale na tulitoa misaada, tulitoa boksi moja la daftari, tulitoa bunda 4 za peni, bunda 4 za penseli, dawa za miswaki, tulicheza nao tukafurahi nao, na huo ndio ulikuwa mradi wetu wa pili. Mradi wetu wa tatu ulikuwa kupigania juu ya swala zima la ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa corona. Tulibuni vipeperushi ambavyo tulienda kuviweka katika kila cubes za kila bweni. Tulikuwa tumeenda kuweka vipeperushi vile ambavyo vilikuwa vina ujumbe wa kusema tupigane kuitokomeza corona Kilangalanga. Mradi huo ulikuwa na lengo la kuwaweka watu juu ya ufahamu kuhusiana na huo ugonjwa wa corona. Hiyo ndio miradi mitatu ambayo tuliifanya.
Kwa mwaka 2020 kitu kilichotupelekea kufanya project zetu, kitu cha kwanza ilikuwa ni nia. Tumekutana wote memba wa UN Club, tuna nia ya kusaidia jamii inayotuzunguka. Project ya kwanza ilikuwa ni kufika shule ya msingi Azimio, ambayo tulienda kuwafundisha wadogo zetu kuhusu ugonjwa wa corona. Tulijua wazazi ambao wanawalea watoto si muda wote wapo nao, si muda wote watafikisha ujumbe ambao hata kwenye ma TV unatolewa. Sisi kama vijana ambao tunapatikana Kilangalanga tukajitoa kwa nia mahiri tuliokuwa nayo ya kusaidia wenzetu ambao wanatuzunguka, tukaenda tukatoa elimu, tukaelezea kuhusu ugonjwa wa corona, tukatoa na zawadi kwa watoto ambao tulikuwa wanajibu maswali yetu, tukatoa na zawadi za sabuni kwa ajili ya kunawa mikono pale shuleni. Katika project ya pili tulikuwa ni kwenda kusaidia watoto yatima. Kikweli mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kusaidia watoto yatima, lakini nilikuwa na nia kila siku, nilikuwa na hamu kila siku, nilikuwa nawaza nitaenda jinsi gani. Mawazo yangu nilikuwa najua kwamba tukienda kwa watoto yatima inabidi tuende na lori tumejaza vitu, lakini kwa vichache tulivyoenda navyo, kwa upendo tulioonyeshwa tulivyofika kule, tumejifunza vingi na tumejua kwamba hata kitu kidogo pia kinafaa.
Tulikuwa na njia mbalimbali za kupata fedha ili kuweza kufanya miradi, na njia ambazo tulizifanya katika kuweza kufanikisha miradi, cha kwanza sisi kama wana klabu au wanachama ambao tuliunda kikundi chetu, tulikaa chini tukadiskasi tufanyeje ili tuweze kufanikisha miradi yetu, na tukaja na kutengeneza sabuni za maji. Kwa kuwa tulikuwa hatuna ujuzi wala uwezo, tuliwachukua baadhi ya wenzetu kwamba waende mtaani wakatafute watu au wamama ambao wanajua kutengeneza sabuni wawafundishe. Baada ya kuwafundisha waje shule watupe ujuzi na sisi tufanye. Mwisho wa siku wetu tukafanikiwa, wakaenda mtaani wakafundishwa, wafundishwa tukaanza kutengeneza sabuni. Tulitengeneza sabuni, nakumbuka ilikuwa ni majaba matano, majaba yenyewe ni ya lita 120. Swala lingine likawa ni swala la kuzichukua sabuni na kwenda kuzisupply sasa ili tupate sasa hiyo hela ambayo kwenda kufanya nini mradi. Kweli ingawa kuna changamoto ya ushirikiano, lakini sisi kwa moyo wetu tulijitoa baadhi, tulikuwa tunaingia mitaani tunauza zile sabuni. Lakini kwa sababu lazima mtu yani uwe na effect sehemu ambayo unaishi, tulihimiza kwanza madom leaders wetu, yani viongozi wa madomu wanunue hizo sabuni kwa ajili ya nini? Ya kusafishia vyoo. Wakapata hela, walipata hela wakafanikiwa kununua sabuni. Maana walituingisha kwa kiasi kikubwa ambao tukaingiza kwenye mradi mwingine ambao ungeweza kutuongezea fedha, ambao mradi wenyewe ulikuwa ni mradi wa bonanza, yani siku za vipaji. Maana kweli watu wakaitikia wito, tukapata wasanii ambao tulikuwa tunahitaji waigizaji, tulikuwa tunahitaji waimbaji, wachezaji, na kweli tukafanikiwa kupata. Tukaandaa bonanza ambao tulifanyia DH pale, tuliweka kiingilio kwamba sio kwamba mtu unaingia tu bure kwa bonanza. Kwa VIP wale ambao watakaa karibu pale na jukwaa walikuwa wanatoa shilingi 1000, na wale wengine ambao wanahitaji kuingia kwenye Bonanza sema kukaa yani sehemu yoyote walitoa shilingi 500. Maana sasa hiyo hapo ikatuwezesha kupata hela kubwa sana. Tulivyochanganya ile hela sabuni kule na hela ya huku tukawa na taji mkubwa. Kingine ambacho kimetuingizia pesa ni kufanya biashara vidogo vidogo siku za klabu. Siku ya klabu sisi tunajua hapa ni Jumatano. Jambo la kumshukuru Mungu, klabu yetu ni klabu ambayo yenye watu wengi. Maana tuko tunafanya biashara ndogo, kuuza pipi, karanga, mwisho wa siku sasa mfuko wetu uko yani haukosi kuwa na kitu na watu kafanikiwa kufanya miradi.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza tuliyopitia ilikuwa ni muda. Kama unavyojua sisi ni wanafunzi wa sekondari na tupo tunaishi ndani ya shule. Hivyo basi muda mwingi tulikuwa tukitumia katika masomo. Muda mchache sana tulikuwa tunapata wa kufanya shughuli nyingine tofauti na masomo. Muda huo ambao tuliupata ndo tuliutumia kufanya project yetu, ambao huo muda ulikuwa ni mchache sana kwa sababu project yetu ilikuwa inahitaji muda mwingi. Hivyo basi ilituchukua muda mrefu mpaka kukamilisha project yetu. Changamoto ya pili tuliyoipata ilikuwa ni kukosa ushirikiano wa kutosha. Sisi tulikuwa tumeamua kufanya project mbalimbali, na katika project zetu tulikuwa tunataka tupate ushirikiano kutoka kwa wanafunzi wenzetu, pia kwa walimu. Ingawa walimu ushirikiano wao tuliuona ni mkubwa, ila wanafunzi kama wanafunzi tulikuwa tupeani ushirikiano wa kutosha, hasa hasa kipindi cha kufanya project. Tulikuwa wengine memba, baadhi ya memba walikuwa washiriki katika kufanya activity ambazo zilikuwa zinahusiana na project. Pia ilikuwa ni vigumu kwenda kutafuta soko la kuuza bidhaa zetu ambazo tulizitengeneza. Hivyo memba wengi walikuwa wanakataa kwenda kuuza, walikuwa hawatupi ushirikiano mzuri, na ilituchukua muda mrefu pia mpaka kuja kumaliza kwa sababu ya kukosa ushirikiano wa kutosha. Changamoto nyingine tuliyoipata, bajeti yetu tuliyoipanga ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na mradi ambao tuliotaka kufanya. Mwanzoni mwa project yetu tulipanga bajeti yetu vizuri, lakini kwa bahati mbaya tukajikuta kwamba tumeenda nje ya bajeti tuliyoipanga, kwamba mradi ulihitaji fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuufanya. Hivyo basi ilitubidi tuanze kutafuta mbinu nyingine ya kuongeza bajeti yetu ili tuweze kukamilisha mradi ambao tuliotaka kufanya. Changamoto nyingine tuliyoipata katika kufanya project yetu ilikuwa ni kukosekana kwa ujuzi wa kutosha. Kwa mfano, kama project yetu tulihitaji kutengeneza sabuni, na katika shule yetu na wanafunzi tuliokuwepo katika mradi tulikuwa hatuwezi wote kutengeneza sabuni. Hivyo basi ilitufanya tuchelewe kufanya mradi wetu, mpaka tukaona bora tuwachukue baadhi ya memba wetu wakapate ujuzi, alafu wao ndo waje kutufundisha na wote tuje tufanye project yetu. Na tukafanya hivyo na hatimaye ndo tukaweza kufanikisha kumaliza project yetu.
Baada ya kusikia kwamba na sisi ni mojawapo ya washindi kwa mwaka 2020, cha kwanza tulikuwa na furaha sana, sababu tangu shule iingie kwenye hizi tuzo haikuwahi kushika nafasi hii tulipata kwa mwaka 2020. Cha pili, sisi kama wanafunzi ilitutia hamasa na moyo pamoja na nguvu kuongeza juhudi kwa miradi ambayo tutakuja kuifanya 2021. Miradi ambayo italeta ushindani mkubwa na kututoa kwenye nafasi tulipata kwa mwaka 2020 na kusogea kwenye nafasi za juu zaidi.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Nilijifunza ujasiriamali, kutengeneza sabuni. Kupitia kutengeneza sabuni nikagundua kwamba tunaweza tukafanya vitu vingi. Mfano, tulivyotengeneza sabuni tuliziuza zingine tukapeleka katika shule za msingi ambazo tuliwaelimisha kuhusu masuala ya usafi, kudeki vyoo, na pia zingine tuliwafundisha kuhusu kunawa mikono. Kitu kingine nilichojifunza ushirikiano tu. Katika project ya kutengeneza sabuni niligundua kwamba hatuwezi kufanya watu wachache. Kwa hiyo tulihitaji msaada kutoka kwa wanafunzi wengine.
Moja kati ya vitu hivyo nilivyojifunza ni moyo wa utoaji. Kama tulivyoenda katika shule ya vijaliwa vingi hapo, yani nursery pamoja na darasa la kwanza pia, tukawasaidia wale watoto, tukawapa dawa za mswaki, tukawapa pipi, penseli pamoja na madaftari. Kisha hapo tukawatembelea pale, maana pale karibu pia kuna kituo cha watoto yatima. Tukawatembelea, tukashiriki nao michezo, tukacheza nao, tukaongea nao na tukafurahi nao. Hicho ndicho nilichojifunza katika Uwezo Award kwa 2020.
Mimi kama mimi nijifunza kama kijana, yanipasa kuacha kuwa tegemezi. Ndani ya Uwezo Award kulikuwa kuna projects mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya, na project hizo zilikuwa zinahusisha mawazo yetu na namna ya kufanya Ajili ya kupata pesa. Hiyo kwa upande wangu ilinisaidia nikawa na mawazo ya kwamba mimi kama mimi binafsi kama kijana inanipasa kuwa na akili ya kuanza kujitegemea mimi mwenyewe.
Nilijifunza kutokata tamaa, maana ndani ya project ambayo tulifanya tulikutana na vikwazo vingi sana kiasi kwamba ilitufikia muda ambao ilikuwa ni rahisi kuweza kukata tamaa, ila tulipambana tukamwomba Mwenyezi Mungu mpaka pale tukaweza kufanikiwa na hatukuweza kukata tamaa. Hivyo hata katika maisha ya kawaida, changamoto ambazo tunapitia hatupaswi kuwa wepesi wa kukata tamaa. Kikubwa ni kupambana mpaka kuhakikisha kwamba lengo lako linatimia. Ndio maana hata sisi ilikuwa ni rahisi kuweza kutimiza lengo letu ambalo tulifanya. Jambo la pili ambalo naweza pia nikalizungumzia kwamba tunapaswa muda mwingi tuwe tunatumia akili zetu kufikiri, maana kwa mara ya kwanza tulikuwa tunategemea tu kuomba kwa wazazi kupata hela na kuomba kwa ndugu wengine, lakini kupitia hizi project tumejifunza kwamba kumbe kama kijana bado nina uwezo wa kuweza kufikiri na kuweza kufikiria kwa undani zaidi, nikajua jinsi gani naweza nikapata hela na jinsi gani naweza nikaendesha maisha yangu. Tulikuwa hatuna hela tunaanza project, lakini tulifikiria miradi mbalimbali na kweli baadaye tukaona matokeo yake ni kwamba tukaweza kufanikiwa.
Ni jambo kubwa ambalo nilipata kujifunza ambalo nitakuwa ni funzo langu la maisha ni swala la uongozi. Mwaka 2020 kwenye ule mradi tulikuwa kuna mambo mengi sana, changamoto nyingi zilipitiwa, japokuwa kulikuwa kuna mafanikio mengi yaliyofikiwa, lakini all in all kulikuwa kuna watu behind that, yani kulikuwa kuna watu wako nyuma ya hivyo, kulikuwa kuna viongozi. Viongozi walijitahidi kwa kadri walivyokuwa wanaweza na kadri walivyojaliwa ili kuweza kufanikisha masuala yote. Hivyo basi nilivyokuwa tunafanya projects, tulivyokuwa tunafanya projects, vile vitu tulivyopitia, uongozi ulivyokuwa unafanya, nilitamani sana one day na mimi niweze kufanya kitu kama walichofanya wao. Nilijifunza mengi kwamba kiongozi itabidi uwe na uvumilivu, kiongozi itabidi uwe unajitoa, kiongozi itabidi uwe una sacrifice time, money, wealth, energy, lazima usacrifice vitu kwa ajili ya wenzako. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenijenga sana, limenihamasisha sana na natumai kutumia hivyo nilivyojifunza kwa ajili ya manufaa ya watu wengine.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Mashindano ya Uwezo Awards kwa Kilangalanga yameibua vipaji vingi sana kwa wanafunzi ambao wameshiriki. Baadhi ya wanafunzi wameweza kuibulia vipaji vyao na vipaji kwenye utoaji wa tuzo ile ambayo ilifanyika University of Dar es Salaam. Nadhani nyinyi wenyewe mliona vipaji ambavyo vilitoka Kilangalanga, vilikuwa vipaji vya aina yake. Lakini vile vile naona kwamba kupitia mashindano ya Uwezo Awards yamewezesha wanafunzi kupata skills ambazo wanaenda wakimaliza mafunzo yao hapa au wanapotoka hapa wakienda kumtaani wana uwezo wa kutumia kutokana na mafunzo ambayo wameyapata hapo. Kwa mfano, kulikuwa na utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo mtu anapotoka hapo anajua kabisa kwamba nina uwezo wa kutengeneza sabuni, nikifika huko anaweza akauza ile sabuni na ikamuingizia kipato. Kwa hiyo tunasema ni skills ambayo mtu ameipata kutokana na Uwezo Award. Lakini vile vile naangalia kwamba mashindano ya Uwezo Awards katika shule ya Kilangalanga, mbali na vipaji, lakini pia yamepelekea kwamba jamii inayozunguka hapa, kwa sababu zile project ambazo walikuwa wanazifanya walisambaza, tulipeleka katika shule za msingi na jamii ambayo inatuzunguka kwa watu ambao wako katika mazingira kidogo magumu. Kwa hiyo jambo ambalo lilipelekea kabisa kwamba hata jamii inayotuzunguka hapa walifaidika na mashindano haya ya Uwezo Awards au project ya Uwezo Award ambayo inafanyika hapa Kilangalanga.
Tumefanya mradi wa kutengeneza sabuni. Naweza nikauita kwamba ni mradi ambao ulikuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu kupitia mradi huo vijana waliweza kupata utaalamu moja kwa moja wa kutengeneza sabuni, lakini vile vile jamii iliweza kunufaika sana. Kwa mfano, waliweza kutembelea taasisi mbalimbali na kuonyesha matumizi ya sabuni hasa katika kipindi hiki cha janga la corona. Kwa hiyo vijana kwa sehemu kubwa waliplay part ya kuhakikisha mazingira yanakuwa ni mazuri. Imekuwa ni kitu ambacho kina faida kubwa.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Kilangalanga katika Uwezo Award 2020.